Tukiondoka Kisii tuelekee kaunti ya Kilifi ambapo zaidi ya wakazi 250 katika eneo la Matsangoni kaunti ya Kilifi wamenufaika na kambi ya matibabu ya macho bila malipo. Msimamizi wa kaunti hiyo ya macho Rita Mukhongo alitaja magonjwa kama kisukari na shinikizo la damu kuwa chanzo kikuu cha ugonjwa wa macho ambao wengi huugua bila kujua.
Kambi hiyo ya matibabu ilikuwa fursa kwa wakazi wa Matsangoni kupata mafunzo ambapo pia walifanyiwa uchunguzi kuhusu magonjwa ya macho. Ingawa wengi hawafahamu matatizo ya macho wanayougua huenda yanatokana na maradhi ya kisukari na shinikizo la damu. Msimamizi wa hospitali ya Mefi alibaini kuwa wakazi wengi wanaishi katika mazingira duni na hivyo hawana ufahamu wanapougua.
Matatizo sana sana ni hizi terminal illnesses huwa sana sana ndio zinasababisha, utapata mtu amekuwa vizuri, hana history ya shida ya macho, but at some point anaanza kulose ile uwezo wa kuona. So usipofanya uchunguzi ujue ni nini, yeye ataona tu, hata ataenda pale anunue dawa atibu, but unless umetibu chanzo. Sasa kama wale ambao wamepatikana na pressure, kuna zile dawa tumekuwa nazo wanapewa, but tumewahimiza waende kwa matibabu, kwa sababu wakiendelea hivyo wanaweza poteza ule uwezo wa kuona.
Walionufaika na matibabu hayo walikuwa na furaha tele, wakisema huduma walizopata zitawasaidia katika shughuli zao za kila siku.
Na nimetibiwa, nikaangaliwa, kuonekana nikipewa miwani naweza nisaidia.
Vile nimepata hii miwani itanisaidia kufanya zile shughuli zangu za kufanyia hiyo biashara na hata zile zingine za kufanyia kazi za mikono na kwa kusoma pia ilikuwa siwezi kusoma. Sasa nimejaribu na nikaona ninasoma vizuri.
Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.